Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hii video ya mwanadada Rita akiwa kwenye Kala Festival ambako amekwenda, lakini kuna hii video bwana akiwa anakata mauno kweli kweli. Sasa hapa CARRYMASTORY bwana amekuja na kuiposti, alafu na kuja na kusema kwamba dada kajizatiti sana huyo. Anasema mbona kama ana hasira na mtu. Rita ungetulia kidogo mama. Huyu akaja akasema kwamba hata kiberenge kinaanzaga spidi. Anasema kuna muda kitatulia. Kwa sababu kwamba huko sio kuchangamka ni kuchanganyikiwa. Na hivyo hajui hata kuvaa. Woi, kwa sababu kwamba mnampa content za bure. Sidhani kama hata anastahili sifa hizo. Au utoto mwingi. Pia akasema kwamba hafai kuwa hata mke wa Diamond. Sorry, ana utoto mwingi sana Big Sau Shamba. Kwa sababu kwamba alafu hana hata uzuri wowote wa kumzidi Zuchu. Alafu anajifariji tu. Ila huyo hawezi kabisa kushindana na Zuchu. Hata iweje, tunajua cheka ya mtu aliyeachwa na mwenye mawazo. Pole Rita. Bwana anasema na kupenda ulivyo flat. Alafu anachiti na wenye shape na makalio makubwa. Nyie acheni tu Zuchu alie. Kwa sababu kwamba ndo kunako kwamba ndo hakulipiwa kodi. Mwanamke ana kiherehere sana huyo. Kwa sababu kwamba ana wenge sana huyu dada. Kwa sababu kwamba fanya kama unanesanesa. Kwa sababu kwamba ila nyie, kwani mtu akifurahi na kuenjoy kivyake nyie mnasema nini? Watu mna makasiriko sana yasiyokuwa na akili. Kwa sababu kwamba huyu ni muuzaji tu kama wauzaji wengine. Maana hizo ndo tabia zao. Kidodi, fungua hata genge, utulize hiyo mikalio kutwa kujitingisha. Anasema Rita is a very classless woman so far. Kwanza ana pointi za ajabu sijawahi ona. Jamani, mara bila filter where did kwamba mara bila filter where did it get? Kwamba where did it get her? Au ndo kulimfanya bwana uwe kwamba au ndo kulimfanya bwana awe anamshikashika mbele za washikaji alafu katulia tu. Anasema kwamba wake up we msichana. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kopo tupu, hakuna jipya, kuachwa ni kubaya sana, unakuwa kichaa. Anasema we chezewa ukimaliza kwenda. Yakasema pia kwamba Wasambaa wanasema too much of anything is harmful. Yakasema pia kwamba methali gani nyingine inamfaa huyu? Tukiachana na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Da, watu ni kama vile wameanza kumkataa Rita. Lakini followers kule kwake wanapanda kinyama.